Kamili na dhambi, iwemo chakula cha kutosha.
Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa Baraka TV, na kusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa maisha yetu. Nikukaribishe sana siku hii njema iliyokubalika machoni pa Bwana katika ibada ambayo inaanza hapa katika ushirika wa Sumbawanga mjini, Moravian, ambapo tutakwenda kumwadhimisha Mwenyezi Mungu, tutakwenda kula chakula cha Bwana ambacho ni neno la Mungu. Basi nikukaribishe na nikualike mahala popote ulipo. Karibu sana tuweze kujifunza kwa pamoja, na tutakuwa na mchungaji Nchele ambaye atakwenda kutufundisha neno la Mungu na mambo mengi, lakini pia tutapata burudani za hapa na pale tukiwa tunamtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo. Jina langu ni Vumilia Mwanyangala. Karibu sana hapa Baraka TV.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 14a, tutaruka tutaenda mstari wa 36 mpaka 41. Somo letu la kwanza linapatikana kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, tutaanza na mstari wa 14a.
Tutaruka tutaenda mstari wa 36 mpaka 41. Kwa msaada wa Mungu nitasoma. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia. Tutaenda mstari wa 36. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu ninyi mtakaopokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Mstari wa 41 na wa mwisho. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Nitarudia mstari wa 41 na wa mwisho. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Amen.
Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tusikilize somo letu la pili linalopatikana katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 17. Tutasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 17, tutaishia ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Mkisha kujitakasa roho zenu kwa kadri kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Amen.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililopo popote, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele.
Ya matangazo, taimba beti mbili namba 182, beti mbili tu tukiwa tumekaa tunapojiandaa katika ushirika.
Tatu nguzo ya Kristo, moyo wenye sifa sio kwa utumwa, moyo
Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaanza kuongea chochote, nikuombe kama unaona tangu umekaa una jirani yako imuongeaji sana, hama kiti. Kuna watu wengine tangu ibada inaanza ni kuongea kuongea kuongea, ibada inaisha kusema mmejifunza nini kanisa? Anasema ibada ilikuwa nzuri tu, ilikuwa nzuri, umejifunza. Anasema ibada ilikuwa nzuri tu, ibada ilikuwa nzuri, umejifunza. Anasema ibada ilikuwa nzuri tu. Yote na Getsemani wameimba. Kwa hiyo huyo mtu unaweza ukahama ukakaa pembeni kwenye kiti kingine ukaendelea kuvuta upako wa Mungu. Mwanakondoo wa Mungu ameshuka. Kwenye ibada hii tuna wageni ambao walisema tuna TV Baraka. Niombe kabla sijaeleza mambo yote, niombe wapite hapa mbele. Jana juzi mwenyekiti wa wilaya akasema, asante pendwa katika Bwana, nilipokuwa naamka asubuhi nimwambia mke wangu naenda kusali Mazu, akasema unaenda kusali Mazu, ndio kanisa mama kwa Tanzania. Kwa hiyo nitachukua kila kitu kwenye simu, nitakuja kuiona. Nikasema kanisa la Moravian Mazu, hata ukisikia kikanisa kidogo kidogo, yani alile kubwa mama, na tunahitaji kuja kujifunza, tupende tusipende, tunahitaji kuja kujifunza hapa hapa Mazu. Na pana kiti cha baba askofu kiko hapa. 86 tulikuwa na mkutano mwingine huu, na jamaa walikuwa wanaimba kwaya ya Kisemani, walikuwa bado vijana, walikuwa wanatimua vumbi kweli. Kwa hiyo nikasema naenda pale. Kwa hiyo mke wangu na wajukuu wangu wawili wanawasalimia sana. Kamati tendaji asubuhi saa 1 kasoro tulikuwa pale kanisani, marafiki mambo kupokea wageni, mgeni anayekuja akasema tunaomba usalimie watu wa ushirika wa Mazu, wanawasalimia sana. Ndugu zangu, sasa sielewi huwa mnatoka saa ngapi, kwa sababu tangu Jumatatu, Jumanne nilielewa naenda Yerusalemu, nikawa nimeweka mahubiri na mahubiri ya mke wangu. Sasa nikashtukia nachukua 45, dakika 45. Sasa nikaanza kuangalia Ili twende pamoja. Mwanakondoo wa Mungu, mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Bila kupoteza muda, niombe tushikiane somo. Nitakuwa na masomo inawezekana matatu manne ya kusoma. Niombe tushikiane Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 35. Injili kama ilivyoandikwa na Mwinjilisti Yohana sura ya 4 mstari wa 35. Naomba niwatangulie. Hamsemi ninyi bado miezi minne ndipo yaja mavuno. Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. 36. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili apandaye na yeye avunaye hupata furaha pamoja. Amen. Kila mwaka haijawahi tokea tuanze, tuweke, tuzindue sikukuu ya mavuno mwezi wa 4. Haijawahi kuwezekana, haijawahi tokea, ni mara ya kwanza. Ambao wamefanikisha kufanya hivyo ni vikundi vyetu vya kwaya. Wamesema tuzindue jenga yetu, wamesema tuzindue sikukuu yetu, wamefanya hivyo na wamefanikiwa, tumeona mafanikio. Na mengine ndio haya tunayoyaona ambayo kwayo tunaona vyombo, kwa sababu wamejikita kwenda na nyakati na muda ambao kwa umekubalika. Sasa leo tarehe 19 jimbo la Rukwa tunazindua sikukuu ya mavuno. Kamati tendaji wapo ziwa Rukwa. Hapa mjini tumesambaa, kila ushirika kuna mtendaji, kuna watumishi wengine. Kwa hiyo mwanzoni tulipokuwa tunaongea mwaka jana kwamba tarehe 19 tutakuwa na uzinduzi mwa sikukuu ya mavuno tarehe 19, nilitulia sana, nikatafakari sana, nikasema hivi jambo hili kweli linawezekana. Na nilichukua picha ya kwetu Makuzani. Makuzani mavuno viazi mviringo ni mwezi wa kwanza na wa pili, wa tatu tumemaliza, naingia maharage. Msimu huu Makuzani tunavuna mbao, miti. Sasa nikaanza kufikiri kwa nini tuzindue sikukuu ya mavuno mwezi wa 4? Lakini baada ya kutulia nikakuta ni muda wake na wakati wake wa kuzindua sikukuu ya mavuno. Hapa mjini kuna watu waliowahi kulima karanga wanavuna. Kuna watu waliolima mashamba ya kumwagilizia wamevuna. Kuna waliowahi kulima alizeti wamevuna. Kuna watu ambao wamenunua wana ng'ombe za kisasa wanavuna. Kuna watu ambao wamefuga kuku wanavuna. Kuna watu waliofuga nguruwe wanavuna. Kuna wajasiriamali wanavuna. Kuna watumishi wa umma wanavuna. Muda wote na nyakati zote wanavuna. Mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Unawezekana ukaona kwako kama kitendawili kuweka mavuno mwezi huu. Endapo mimi nikasema mimi ni mchungaji, nikasubiria posho ya kwangu, mimi napata 85,000. Napata 85,000. Nikaisubiria mpaka tarehe 28 ndio nipate, alafu unaponiambia leo ni mavuno, hivi nitakuelewa? Inawezekana nisielewe, ni somo gumu. Lakini watumishi wa Mungu, na kabla sijaendelea, ili kanisa liende kwa utaratibu, ninapozungumza juu ya kanisa, naongea na wewe ambaye una baba na mama, una watoto, eza kaya, Yesu asifiwe. Hivi wanandoa ambao leo wamekuja kwenye ibada walioga bafu moja wakasuguana, unaweza wainue mikono tuwaone, ambao walipokuwa wanakuja kanisani wameoga bafu moja wakasuguana mgongoni, alafu wako hapa, wainue mikono. Moja, mbili. Sasa kama ni watu wawili, hivi mchungaji nafikiri utapata sadaka sahihi. Hao watu wametoka nyumbani hawana amani. Hao watu wametoka nyumbani wamenuniana, kila mmoja anapiga. Hakuna mtu anayesema nimezoea kituo cha polisi. Kituo cha polisi hata ukifika pale kwa tunakaza macho tunaangalia pembeni. Hujachokozwa, lakini ukifika kituo cha polisi unakaza macho pembeni. Kwa hiyo sasa watu hawa mchungaji wamekuja mahali hapa kwenye ibada, hawakuoga bafu moja. Mmoja alipokuwa na mwaga mwenzake anatangulia, mwenzake anafyonza, mwenzake anasema kiende tu. Alafu tunategemea leo tutakuwa na siku ya kuzindua mavuno, tukafikiri tutapata hela. Hatupati. Ibada njema inaanzia nyumbani. Ndoa Mungu ameshika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wamevaa vizuri, wanatabasamu, nyumbani kumekaa vizuri. Na nyumbani kukikaa vizuri, kwaya zitaimba vizuri, wazee wataendelea wataratibu kwaya na ibada vizuri, mratibu wa ibada taratibu kwaya vizuri, kwa sababu hawa watu wametoka nyumbani wana amani. Hawa watu watoto hawajawasumbua nyumbani, watoto hawajaleta shida, mwanaume hajaleta shida, mama hajaleta shida, kuna amani. Ibada lazima itulie. Unaweza ukaingia ukaanza kuimba ukakuta mtu ana hasira, badala ya kushangilia naye anasema pepo toka, pepo toka. Hakuna pepo, kumbe nyumbani hapajakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tuko pamoja? Leo nasema hali ya maisha tunayokwenda, kwa nini hatufanikishi? Kwa nini hatujapasua nyumba nyingi? Inawezekana ukakaa nyumba ya kupanga miaka 100, sio mpango wa Mungu. Ukaa nyumba ya kupanga miaka 100, ukakaa nyumba ya kupanga miaka 9, miaka 10. Kweli hivi kweli mbele yako hiyo nyumba umekuta amekufikia. Unafanya kazi vizuri, una biashara vizuri, wewe ni mtumishi wa umma. Unaweza kukuta wewe ni mtumishi wa umma, kilichojaa ni madeni. Umepanga nyumba, unakula kila siku maharage ya uyowe, ni mtumishi wa umma, alafu mshahara ni mkubwa, unakula uyowe. Wewe kwako kunywa chai na mahindi ni kitendawili, alafu ni mtumishi wa umma, alafu umeokoka, unasema nimependa Bwana. Siwezi nikaamini. Wote wanaosafiri kwenda mbinguni, Yesu alishalipa madeni msalabani. Amen. Alafu chai wanayokunywa chai imetulia. Wanapofanya biashara, wanapokaa kufanya biashara wanatabasamu. Anapokaa kwenye kama mtumishi wa umma, anakaa ofisini ametabasamu. Huyo na safari ya kwenda mbinguni. Sasa mtu umeokoka kama mimi, alafu kwa siku unakula mara moja kama nguruwe, hivi naweza nikakuelewa? Mara moja kama nguruwe. Naomba niwapeleke kizuizi ambacho kimesababisha hatujafanikisha kupasua. Naomba nikurudishe nyuma. Jimbo la Rukwa limeanza muda mrefu, limezinduliwa 86 kama sikosei, lina miaka 30 kidogo. Jimbo la Mbozi limeanza juzi, hawapati asilimia yoyote kutoka Ulaya, 100% wanajiendesha na wanakwenda vizuri. Jimbo la Zambia wanamsimika askofu mwezi huu kama sikosei, kama sio mwezi kesho, wanaomba majimbo ya wachangie, lakini Mbozi hawataki hata shilingi moja wachangie wasimike askofu. Michango yao, sadaka zao zimesimama kununua gari la askofu, afu na sherehe ya kumweka Sura ya 10. Kitabu cha Kutoka sura ya 10. Kuna mmoja niliona anajua kusoma vizuri, niomba nisomee kitabu cha Kutoka, anaweka kituo koma, anasoma vizuri. Kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 21 hadi 26.
Kitabu cha Kutoka sura ya 10.
Kwaya Ebeneza haikusikii kile unachosema.
Kutoka
Kutoka sura ya 10 mstari wa 21 hadi 26.
maneno ya Mungu yanasema, watu wapapase papase gizani. Basi Musa akanyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana na mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Farao akamwita Musa na akamwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu, na waachwe watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu na pia watakwenda pamoja nasi. Hatukusalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu.
Wa 24, 25, 26 ndio nitakaosimamia kwa dakika zilizobaki. Mistari mitatu ndio napenda nisimamie, nikukumbushe wewe na mimi, niwaambie moyo wangu, hapa ndipo ambapo nimekwama. Kitabu tunachokisoma, kitabu cha Kutoka, kinaelezea habari za kutoka Misri kurudi Kanaani. Wana wa Israeli wako Misri ambako walikaa utumwani wakitumikishwa na Farao. Alafu imefika muda Mungu ameona mateso yao, ameona shida zao, ameona dhiki zao, anamwamuru Musa atoke akawaeleze Farao awaruhusu warudi nchi ya kwao Misri, Kanaani. Imeleta shida kutoka kwenye nchi ile, nchi ya Misri, kwa sababu wenyeji wa nchi ile waliwafanya watumwa, walizoea wawafanyie kila jambo walifanye. Ilikuwa shida sana kuwaruhusu watoke Misri warudi Kanaani. Tunaposoma mipigo la tisa, katika mapigo 10 tunaposoma mipigo la tisa na kupitia Musa anamwagiza katika nchi ya Misri kwamba inua fimbo kuelekea mbinguni, ipige ardhi ambapo nchi yote itakuwa na giza. Watu wa Misri watakuwa gizani kwenye makao yao, lakini watu wa Kanaani, wa Israeli, utakuwa mianga nyumbani kwao. Musa, Farao baada ya kuona hivyo alisema, Musa njoo. Alimuita Musa. Baada ya kumuita Musa akamwambia Musa, Musa, chukua ndugu zako wote, jamaa zako wote, ondokeni mwende mkamtumikie Mungu wenu huko kwenu Kanaani. Lakini anaweka sheria, lakini makundi yenu, fedha zenu, kila kitu kitabaki Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabaki wapi? Kitabaki Misri. Musa Anatumia amri, anasema makundi yetu tutaondoka nayo, hakuna ukwato, mnyama yoyote atakayebaki Misri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vikibaki hivi hatujui tutakwenda kumtumikia Mungu na nini, tutakwenda kumjengea nini madhabahu vikibaki Misri. Naweza kupiga picha. Hebu piga picha maisha yako, piga picha. Mali yako, mali yangu inatumika vizuri kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa Mkowe, nilienda katika kijiji fulani kanaitwa Kasaka. Unapoingia, unapopita Chapota, unashuka kama unaenda Kara, kuna kijiji kako mahali hapo. Nilikuwa na mwinjilisti mmoja, ni mwinjilisti machachari sana, anajua kuhubiri. Lakini mzee wake wa kanisa alienda Shinyanga akanunua kidude kiko kama hiki, kiko hivi, alafu kinapumua. Kikiangalia kama ni chura si chura, lakini kinapumua. Imefika mahali anataka afunge ndoa yake, tunataka tufunge ndoa yake. Tulipofika kutaka kuunganisha ndoa yake, mke aliruka akazimia, akapiga kelele, akasema tulishafunga ndoa na wenyeji wa nchi hii, haiwezekani tukafunga tena ndoa na mume wangu. Tukairisha swala la kuendesha ibada, tukaanza kukemea mapepo, tukaanza kukemea mapepo, tukaanza kukemea mapepo. Ilikuwa saa 9 ikawa saa 10, saa 10:30 akafunguliwa. Akasema, baba, hebu eleza ajenda hii ikoje? Akasema, ndugu, niseme kweli kutoka moyoni, ili ndoa ifungwe vizuri, naomba twende kwenye chanzo cha mto. Kule kuna madhabahu nyingine, kuna kitu nilichokiweka, nilinunua ng'ombe 3 kutoka Shinyanga. Hicho kitu nafukia, hicho kitu nalipia. Nikasema nalipia, una gunia ngapi? Akasema ni zaidi na gunia 3. Ng'ombe una ng'ombe ngapi? Akasema nina ng'ombe 12. Kina miaka mingapi? Akasema kina miaka 16. Watoto nao wangapi? Na watoto wawili, wengine walishakufa. Ulezi na gunia ngapi? Akasema nina ulezi na gunia 7. Kwa hiyo hicho kinaleta ulezi. Akasema Tukawaunganisha ndoa yao. Lakini tulienda kukichoma. Tulipokichoma kile kitu kilipasuka damu. Damu zilipasuka. Naona kidude lakini kilipasuka damu. Nikaanza kutafakari maisha Milioni 25, watu 125. Sikukuu ya mavuno wamekusanya milioni 25. Sisi wa vile Sumbawanga tunafanya nini? Juzi tulikuwa tusikie Mazwi. Sasa waliokuja wageni wanamrushia mwenzake kule. Anasema Mazwi umepata 525,000 na sisi tunasema haiwezekani, sisi tumepata 575,000. Tukasema haiwezekani, Mazwi akatuzidi. Tukaanza tukapata 670,000. Tukasema hapo tumewazidi Mazwi, tumewazidi, lakini kuna kitu cha askofu kimekilengwa hapana. Ndiyo maisha tunayoyaishi. Tafakari mali zako, mali zako, mali zangu zinatumika madhabahuni pa Bwana. Farao shetani amekuletea vitu vingine. Tukisema kanisa kuzipeleka madhabahuni pa Bwana. Wapo. Unaweza ukaona tumekaa tunatafakari, kama tunasikia hatuko pamoja. Unasema nitakapomaliza ibada hii nitaenda Mtini. Kuna kule kuwahi tokea nani binti mdada wa kikombe cha baba akasema nitakapomaliza ibada hii nitaenda Mtini. Mwingine anasema nitaenda Mianza. Huyo uangalie leo tunasema habari za kumshukuru Mungu, kukupa nafasi, kukupa uzima, kumshukuru. Lakini mali zitabaki zinatumika Misri. Tulia, mali zako zinatumika wapi? Nikiwa sijui nilikuwa Inyonga, sijui nilikuwa wapi. Familia, ana watoto watatu, ana mke mzuri mweupe, lakini amebaki anamtelekeza. Kimada amekijengea nyumba, amekiwekea TV. Yaani TV ukiona unaweza kusema hivi, tuko duniani, tuko mbinguni. TV kubwa, kanyumba kamekaa kama kameenda shule, lakini mke na watoto wa kwake kila siku ya Mungu wanakula nani kisamvu. Hebu unafahamu kisamvu? Mke na watoto, huyu mtu ni mtumishi wa umma, huyu mtu anafuga, huyu mtu analima, huyu mtu alafu watoto aliandika barua akasema silali ninapokuwaza, lakini watoto wanakula kisamvu. Kimada kimejengewa nyumba, anakula kuku za kuchoma, anakula kitimoto, alafu mke wake anakula kisamvu. Ndio shetani alivyotufanya. Mali zetu zinatumika Misri. Unaweza ukasema zinatumika, umeokoka nazo zinaenda Kanaani, zinafanya kazi ya Mungu. Kumbe ziko zinajenga nyumba za vimada, zinanunua magari ya vimada, alafu kwako hata pikipiki haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Vipi hapa? Ndiyo maisha ya Wakristo wetu tunayoyaishi. Alafu tukigusa hapo tunaanza kusema pepo toka, pepo toka. Hatoki pepo mpaka wewe pepo hili la kuhudumia familia itoke, uhudumie familia vizuri. Kwa sababu maisha ya kuwa gizani yame expire. Hatujasomeka vizuri. Biblia inasema ninyi ni nuru ya dunia, ninyi ni chumvi ya dunia. Neno hili bado linatutesa kwamba ondoka kwenda ukamtumikie Mungu wako. Nenda, hata wewe wamekwambia, shetani amekwambia ondoka, ondoka ukamtumikie Mungu wako, lakini pesa, mali zako nitabaki zinatumika kwangu shetani. Ndio maana watu wanaishi hawana amani. Mtu alikuwa ana amani, hana hela, akipata hela ndani mnaparaganyika, kwa kuna vitu vinatumika kinyume na mpango wa Mungu. Tungetafakari, tungeenda kuombea kanisa ambao ni nyumba zetu, tuliombea kanisa la Moravian jimbo la Rukwa, bado mali zetu, kazi zetu zimekamatwa na shetani. Nimefanya tathmini, nimeenda Kongo kufanya kazi, nimeenda Mwanza kufanya kazi, kufanya kama utafiti, nimeenda Arusha, nimeenda Moshi, nimeenda Dar es Salaam, nimeenda Tanga, nimekuja Iringa, nikaenda Ni milioni 100. Juzi tulikuwa kwenye msiba kumzika mchungaji pale Kawawa. Ile gari tuliona mwenyekiti wa wilaya amekaa kwenye gari la milioni 100. Na sasa hivi na bahati wachungaji inawezekana au na mwili mkubwa au mdogo, anaweza kuwa mwenyekiti amekaa, yaani haonekana hata vizuri kwenye gari. Sasa ndio hili ndio gari la mwenyekiti wa wilaya. Sasa tukiwa pale hao hawakuwepo, mtu mmoja akaniumiza, lakini kakuta amewasilisha ujumbe kule, lakini kaniumiza. Sasa wanatufahamu huku, wanakuwa wanakuja huku, sasa hivi Chaki na Mazo, hivi mna nyumba za wachungaji? Kaanza kukuna kichwa. Sasa semeni vizuri, hivi Chaki unavyoona mna nyumba ya mchungaji? Akasema hivi Mazo, mna nyumba ya mchungaji? Nikasema tumeamua kwamba tujenge kanisa tuweke vizuri, afu baadaye tujenge nyumba ya mchungaji. Nikasema Mazo, tunategemea tutashindwa shauri pale, wakimaliza jengo lile watajenga ghorofa. Akaanza kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatujafanya yanayompendeza Mungu. Tumemkosea Mungu kwa sababu hatujafanya inavyotakiwa kufanya. Afu kazi hii pia, kazi hii ya uchungaji, hata ya uzee wa kanisa, kuwa mwenyekiti wa kwaya, kuwa nani, inahitaji kuwa kiongozi. Mimi kwetu ni mkubwa mwetu, na nitolee utajiri, sina hela. Mzee alipokuwepo anaweza akaita kikao, wakajadili wakamaliza, sipo, wakaniagiza mimi nitekeleze. Leo lolote lile utanyanyaswa mpaka kaburini. Na kuomba jaribu kutulia, umsihi Mungu akupe fedha, alafu uokoke, akupe fedha ili umtumikie Mungu ipasavyo. Kwa siku unakula mara moja kama nguruwe, alafu umeokoka. Hivi unafikiri utamtumikia Mungu vizuri? Utamtumikia Mungu vizuri? Tuko pamoja. Hivi utamtumikia Mungu vizuri? Wewe ni mwanakwaya, kila mwanakwaya anahitaji au na sare 10, huna hela, unafikiri utaimba kwaya? Inua mkono hawakupi. Alafu ni Mkristo uliyeokoka, una pointi, Mungu amekujalia na hekima, alafu huna hela, alafu utakapoinua mkono hawakupi mkono. Sasa jambo la kustabu, mwambie Mungu, ambapo kila siku unamwambia sasa, Mungu naomba ili unihekimishe, nipe hela, alafu unipe moyo wa utulivu kukutumikia wewe ipasavyo. Mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Leo nimekuja kujifunza kwenu. Mmetangaza wiki mbili tatu kwamba tunazindua sikukuu ya mavuno na mmegawana kimitaa, tutakwenda kimitaa, na sisi ambao hatuna mitaa inawezekana tutakuwa na chombo chetu. Nimebaki mimi nikatoa kwetu Chaki, nikasema mtaa wangu ili usije ukadhalilika. Hapa nimekuja kuangalia ninyi mnavyomtumikia Mungu. Naomba kanisa tusimame. Endelea kutafakari maisha yako, mahusiano yako na Mungu wako, unavyotumika shambani mwa Bwana, unatumika vipi? Mali zako wewe mwenyewe unatumika vipi? Musa anatumia mamlaka ambayo Mungu amempa, anasema hakuna kitu kitakachotumika kwa shetani, lazima vyote vikamjengee Bwana madhabahu. Anatumia amri, na wewe una amri ya kumwambia shetani, umenitesa sana shetani. Unaweza mtumishi wa umma unapata hizo 1,200,000, unapokata vitu gani basic salary unapata shilingi 900,000, una madeni mpaka hata benki wanakudai, wanakufahamu. Ni swala ambalo tunaweza tukaliombea.
Waumini wetu waendelee kupanga nyumba. Hatutaki waumini wetu wao wanakula kwa shida, kila siku anakula maharage ya Uyole. No, wewe ndio waliokuandikia kwa kulake Uyole siku zote. Tunahitaji watu wale vizuri, tunahitaji watu wavae vizuri, tunahitaji wakae vizuri. Matunda tu matunda unakula kama umekuandikia kwa mwezi mara moja au kwa mwaka mara moja. Milango na ifungwe. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Baba wetu uliye mtakatifu, nakupenda sana. Wa kike na wa kiume unawafahamu, ninawaleta madhabahuni pako Baba wa vita, kawaumbe upya, kawasafishe kwa damu yako Bwana, kawaoshe kwa sabuni ya hisopo, wakakutumikie wewe katika maisha yao. Adui ametutesa muda mrefu, adui ametutesa Baba wa vita. Wewe ni kimbilio letu, msaada wa karibu. Nasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Muda mwingi adui ametutesa, tunakuja kwako Bwana, na waleta watoto wako mikononi mwako Mwamba wa vita, na waleta wa kike na wa kiume Mwamba wa vita, ukawatakasa, ukawaponye, kawaponye na majanga ya adui shetani. Peke yako ni Mungu, peke yako ni Ebeneza Adonai. Nasema niiteni na nitaitika, onyesha mambo makubwa na magumu usiyajua. Nahitaji Mungu wangu, Baba yangu, watu wako e Mungu, kageuze nia zao za kimwili wakakutumikia ipasavyo. Karibu Mtakatifu kila nafsi, kaende kusema nao, kaseme nao Bwana, kaseme nao wakiwa watumishi wa umma, kaseme na wafanyabiashara, kaseme na wajasiriamali, kaseme na wakulima, wote kwa mmoja wao kaja kusema na jinsi wanavyokutumikia madhabahuni pako. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Kwa damu ya Pasaka. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Alafu mtumikie Mungu. Ninaamini ujumbe umefika. Na kama umebarikiwa, piga makofi matatu na vigelegele.
Baada ya sala tutaingia kuzindua siku ya mavuno. Ni kuhitimisha kwa sababu ni kuanzisha, kwa sababu mmemaliza kwenye mitaa. Ni kuja mahali hapa kukamilisha lengo ambalo tumetangaziwa wiki nzima, mwezi mzima. Amen. Katibu wa ibada endelee.
Asante. Naomba wae mliojiandaa zaka, basi twende haraka haraka tupite mbele.